Nini? Hatubembelezi.
Hatubembelezi, hatubembelezi, hatubembelezi.
Hatufanyi nini? Hatubembelezi. Wanakisii hatufanyi nini? Hatubembelezi. Richard Momoima Onyonka tosha. Katika kaunti ya Kisii tulipatia mjamaa kazi, lakini amelala. Afanyiwa na Kisii kazi vile inatakikana, ambaye anajiita Simba Arati. Na watu wamekasirika sana, ni ile sasa wamfikiangi wamwambie, lakini sasa wamefika, kwa sababu mimi nilikuwa napenda huyo governor anaitwa Simba Arati, lakini sasa watu wamfiki kwa sababu walijua hata machokora wa Kisii Town walikuwa wanajua mimi ndo niliwaambia shika hii nini, weka posta zote. Kutoka hapo mheshimiwa akichukua kura tutafanya nini? Tutashughulikia nyinyi. Sasa machokora hata saa hii wanataka wanipige vita kwa sababu mimi niliwadanganya, kwa sababu Simba wasikizi afanye nini? Mimi nikijaribu kupigia yeye simu Simba hachukui. Nikijaribu kuuliza watu wake kuna shida gani, hawaniambii, wananiambia kidogo tutakupigia. Mimi nimechoka na mtu anaitwa Simba Arati, na nataka nikuambie kwa sababu wengi walikuwa hawakufiki, lakini wamefikia watu fulani kama mimi mmoja wao. Wamechoka ni ile wewe usikizi ground. Sasa wewe sikiza ground ya Kisii usikie wanasema aje. Alafu na kitu kingine mbaya sana, hausikizi Matiang'i, na wewe kwanza hutaki kusupport Matiang'i. Hiyo ndio shida imekuwa kubwa sana huko Kisii. Ndio maana watu wameamua Richard Momoima Onyonka tosha.
Tosha.
Sasa wewe Simba, wewe ni one term. Wewe nayo Kisii, mimi sitaki hata kuingilia siasa ya kwenda hapa juu kwanza hii sana. Tuanzie Kisii kwanza. Yaani hata Onyonka anataka anzie Kisii. Aseme nani ni one term?
One time.
Simba ni one term?
Simba ni one time.
Kutoka hapo ndio aendelee kupanda. Tena awaambie amewaletea Matiang'i ya Matiang'i.
Yeah.
Lakini nataka nikataze mtu anaitwa Simba sana sana. Heshimu Matiang'i. Wewe ni Mkisii, Matiang'i ni Mkisii, Onyonka ni Mkisii. Mbona wewe hata usisikiza hawa watu? Ndio watu wakusikize, unaona? Before hata niongee sana. Kuna hata jamaa amekasirika sana. Hata si Mkisii. Lakini anapiga kura Kisii. Huko Kisii Primary polling station, huko Kisii Primary huko. Kisii Primary ni ward ya Kisii Central Ward. Hapo anapiga kura hapo. Lakini sasa unaona anataka kukasirika. Ndio huyo onge. Okay.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Unajua wakati ikishafika imefika. Na wanasema jua ikiwaka hakuna ambaye anaweza zuilia jua. Kwa hivyo ile kitu ambayo imefika, unajua saa hii sio ile masaa ya mchezo. Na ndio kwa maana msemo unasema si bora kiongozi bali kiongozi bora. Saa hii katika kaunti ya Kisii tulipatia mjamaa kazi lakini amelala. Afanyiwa na Kisii kazi vile inatakikana, ambaye anajiita Simba Arati. Kazi yake anapiga tu ma PR. Na mimi nataka niseme hivi, ukiangalia tuko na Richard Onyonka ambaye yeye sasa ndo kiongozi ambaye ameshajitokeza. Unajua hata ukienda kwa Biblia utapata wakati Yesu alikuwa amezaliwa pale kwa hori la ng'ombe, kulitumwa wale wachungaji wakafuata nyota. Sasa hiyo nyota ndio Onyonka, ambaye Richard Onyonka yeye ndio hiyo nyota ambaye sasa wanakisii wanaenda kuifuata, ambaye yeye anakuja ili aweze kubadilisha Kisii. Ukiangalia Kisii imebaki nyuma, na imebaki nyuma kwa sababu huyu Simba Arati. Simba Arati hakuna kitu anasaidia vijana pale. Simba Arati kazi yake ni kununua tu vijana, kutakataka tu magoons. Na hiyo sio uongozi ambaye tunataka wana Kisii. Wana Kisii tunataka kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye anaweza ajiri vijana kazi. Vijana pale Kisii hawana kazi.
Na mwenye alifanya akachukua ndio Onyonka.
Na ni Onyonka ndo alifanya akachukua. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Vijana pale Kisii ni wakati sasa wa kuangalia mbele. Mbele ni mbele, mbele ni mbele, na mbele ni mbele na nani? Na Onyonka.
Richard Momoima
Onyonka. Huyo sasa ndo anatakikana hapo.
Kwa sababu yeye ukiona hata yeye ndo ameleta Matiang'i, yeah? Ana support Matiang'i mwanaume. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu ambayo imefika, tunasema lazima tuunge kiongozi ambaye tunaona kazi yake ni kupora tu county, kazi yake ni kupiga tu mdomo pale. Unaangalia barabara zinaharibika, unaangalia elimu haiendelei, unaangalia kina mama hata wengine ni wajawazito, hata hawawezi pata kujisaidia. Hiyo ni kitu mbaya sana, na ndio kwa maana mimi nasema Richard Onyonka, ni wakati uamke. Hata jua uwe inaamka, jua asubuhi unapatanga imeangaza. Sasa ni wakati wako wa kuangaza na ni wakati wako sasa wa kuchukua ushukani ili ukuje ukuwe gavana pale Kisii. Hiyo ndo tunakutakia, na mimi nina imani unaenda kushinda. Na wana Kisii, kura zenyu, kura zenyu musiuze. Tunajua atakuja na pesa, musiuze kura, maana ukiuza kura utarudi kwa ile uongozi mbaya na utaendelea kulia, Unaona?
utaendelea kusumbuka.
Sasa hii tunaona kiongozi ndio hii sasa ako hapo na amepatikana bana, jita Richard Onyonka, ambaye yeye ana moyo wa kuongoza na moyo wa kusaidia. Tunataka tuone uongozi wa Onyonka. Sasa hiyo ndo uongozi tunaitaka, ambaye ni uongozi bora. Unaona? Sio bora kiongozi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wana Kisii, it is high time tuamke. It is high time tuangalie mbele. It is high time to vote Richard Onyonka for governor 2027. Hiyo tunasema bila sisi hatubembelezi. Hatubembelezi.
Onyonka nani?
Sisi Onyonka ni 10 bila break.
10 bila break.
Sisi hatubembelezi. Sisi hatuko kwa kubembeleza. Sisi tunasema saa hii Onyonka, na wewe ukituangusha pia sisi tunakuangusha. Ukituangusha tu tumemwangusha.
kama Simba amekuangusha,
Pia ukituangusha tunakuangusha. Maana sisi saa hii hatutaki mambo na handout. Tunataka mambo na mtu anafanya kazi. Na mimi nasema vijana, tafadhali msipende handout na mkuje mweke kiongozi mbaya. Vile mmeweka kiongozi mbaya tena, tunataka sasa Richard Onyonka vile anakuja hapa, anakuja kubadilisha maneno. Anakuja kubadilisha maneno. Unaona? Na mtaona uongozi mzuri, maisha mazuri, na mtaona kila kitu kikiimarika. So mimi nasema Richard Onyonka governor 2027 bila kupingwa. Na hii hatubembelezi. Na hii hatufanyi nini? Hatubembelezi. Hatufanyi nini?
Hatubembelezi.
Wana Kisii hatufanyi nini? Hatubembelezi. Hii ni wakati ya Richard Onyonka. Thank you.
Huyu nilimpatia nafasi. Sasa mimi ndio nimechoka sana. Kwa sababu mimi najua Simba ilifanya Simba akachukua kura Kisii ni Richard Momoima Onyonka. Huyo jamaa ndiye, yani kama si yeye Simba angekuwa governor, mtu angekuwa hata governor ni Machogu. Ezekiel Ombaki Machogu. Lakini kwa sababu ya hii jamaa ya Bogetutu anaitwa Richard Onyonka, akafanya Simba akafanya nini? Akachukua kura.
Akachukua kura ya.
Kuingia alianza akitusi Richard Onyonka. Richard Onyonka akasema mimi ni mzee, mimi si mama. Richard akasema sawa, mimi nitaendelea kufanya kazi yangu inaitwa oversight. Na ndiye anaendelea kufanya oversight.
Oversight, yeah.
Mama Doris Donya Toto alikuwa ndo walisupport huyo gavana akachukua kura. Kwa sababu unajua ukichokoza msichana hivi, unajua yeye anatoroka kwao. Mama Donya akatoroka kwao. Akajua hiyo serikali ya William Ruto. Kwa sababu walikuwa ODM. Na walichukua na ODM. Mama yeye akatoroka. Sasa mama ako UDA. Unataka tena Onyonka pia yeye akuogope wewe. Wewe tena ufanye nini? Wewe Simba, Simba wacha maneno mingi, eh? Wewe maliza itamu. Enda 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 Motonto. Inaitwa Motonto. Unaona? Wewe kwako ni Motonto. Ukienda hapo jamaa anatupanga Kisii saa hii anaitwa Richard Momoima Onyonka na ndiye ameleta Matiang'i the sixth. Siogopi na kama venye unapenda kutuma goons, wewe watume.
Hata saa hii vile natoka hapa, sitaki kuambia paniko, lakini wewe watume. Sawa? Haya.
Okay, nikimalizia nataka niseme hivi. Unajua sisi hatuogopi. Na sisi tunasema we are born to survive.
Yeah. And we are born to suffer.
Na we are born a politician. Na we are born to speak the truth. So mimi nikimaliza nataka niseme hivi, na ukitaka kujua siogopi, hata naweza wapea mpaka namba 0759 26 96 20. Nyinyi watu wa nani wa Simba Arati, siogopi. Naona nimewapea mpaka namba hiyo, ni namba yangu 0759 26 96 20. Unaona? Sasa mimi nawaambia sasa hii tumeamua tunaamka na Onyonka na ni Onyonka ndo tunaenda naye mbele. Na tunasema sisi hatustuki na turudi nyuma na tubembelezi, sisi hatubembelezangi. Sisi tunasemanga mbele ni Mbele ni mbele.
mbele.
Thank you.